Bwana, kila mmoja anafahamu kwamba The African Princess, mwanamuziki mzuri tu Tanzania, Nandy ni mchumba rasmi kabisa wa Billnass ambaye naye pia ni mwanamuziki kama yeye alivyo, na uchumba huo ulithibitika live kabisa, yani haukuwa ni romance tena, ilikuwa ni ukweli kabisa kwamba wako na mahusiano kwenye show moja ya kituo cha TV kinaitwa TVE, wakati wakiwa na rusha zile show za nyumbani kutazamia watu nyumbani, zilikuwa zinaitwa Homa. Bila shaka zinaendelea hadi sasa hivi, sina hakika na hilo, lakini hilo nadhani walitengeneza utaratibu kwa sababu ya janga la corona, watu walikuwa hawawezi kwenda clubs kutazama show za wasanii au kwenye kumbi mbalimbali. Wasanii pia walistopishwa kufanya shows, kwa hivyo wakaona warahisishe mambo kwamba show iwe inafanyika live kwenye TV na mtazamaji anatazama show akiwa nyumbani kwake, na ndio maana wakaanzisha utaratibu huo. Sasa moja kati ya wasanii waliopata nafasi ya kufanya show kupitia Homa ya TVE ni pamoja na mwanamuziki wa kike anaitwa Nandy, the African Princess. Mbona bwana, sasa hapo ndipo alipotumia fursa hiyo, msanii mwenzake huyo ambaye ni Billnass, ndipo alipotumia fursa hiyo kumvisha pete ya uchumba Nandy, kwa sababu wako na mahusiano kwa muda mrefu sana tunaona, japo imekuwa ni nadra sana hata wao kukubali kwamba ndio niko na Billnass au ndio anatoka na Nandy, lakini siku hiyo ikawa ni rasmi kabisa kwamba sasa wao wenyewe wamejitangaza hadharani, kila mmoja ameona kwamba wako na mahusiano na wamekuwa na mahusiano kwa muda mrefu, ndio maana hata wamefikia hatua ya kuvishana pete live kabisa, na kila mmoja aliona na alishuhudia hilo. Muda bana, sasa taarifa ambayo Nandy ameitoa, yani sio taarifa exact, lakini ni kama dokezo tu ya yale ambayo anapenda yawepo katika ndoa yake yeye na Billnass. Amesema kwamba siku ya ndoa yake na Billnass watahitaji kuwa na idadi ya wahudhuriaji 300 ama 400 kwa sababu hataki kufunga ndoa ya watu 10 eti kisa anaogopa corona. Bwana, sasa nakujuza tu kipindi hiki cha corona, miezi takriban inaelekea mitatu sasa hivi, inaelekea mitatu kama sio karibia minne hivi. Watu wengi sana wamekuwa nafunga ndoa, yani wamechukua kama ni fursa kwamba hata ile watu wengi kuhudhuria inakuwa hamna, kwa hivyo nafunga ndoa kimya kimya, mambo yamepita, maisha mengine yanaendelea. Wamechukulia kama ni chance au ni nafasi kwao kufunga ndoa, lakini wengine wamekuwa hawapendi kwa sababu ndoa wanasema hadi inoge, wanasema hadi ndoa iwe nzuri lazima kuwe at least na watu wengi wamehudhuria mara baada ya ibada kanisani au msikitini, kunakuwa na sherehe nyumbani na vitu vingine kama hizo, ndio ndoa kweli na kuwa ndoa. Lakini hao wameona hiyo so shida. Ukitoka kanisani nyumbani tu mnakutana familia watu 15, maisha yanaendelea. Sasa yeye amesema kwamba apende kabisa kuwa na ndoa ya wahudhuriaji 10 ama 20, anapenda wanaamini wahudhuriaji kwenye ndoa yake na Billnass wafike hata 300 400 hivi. Nandy amezungumza hiyo katika kupitia show yake aliyoifanya na kipindi cha Dadas cha EATV. Anasema alivyonivalisha pete wiki nzima ilikuwa ni furaha na kupewa pongezi tu, huku marafiki zangu na wake walikuwa wako tayari kutoa michango ya harusi. Kipindi tumeachana, Billnass aliniambia ikitokea tunarudiana tutafunga ndoa moja kwa moja. Hata ile kunivisha pete nilikuwa sijategemea kabisa kama ingetokea mwaka huu. Nataka harusi yangu iwe na watu 300 ama 400 na sio watu wachache kisa kuogopa corona. Alizungumza nazi kupitia alizungumza Nandy kupitia show hiyo ya Dadas ya EATV East Africa Television Tanzania. Sasa mbali na hilo, kwenye show hiyo pia Nandy alifunguka mengi sana, ikiwemo swala la kazi, bifu na wasanii wa kike pamoja na historia yake ya muziki. Amezungumza mengi sana ambayo hilo ni mojawapo tu ya yale ambayo amezungumza. Kuna swala jingine pia ambalo amelidokeza hapa, naweza nika kupa taarifa hii uweze kujua pia mawili matatu kumhusu Nandy ambaye siku chache nyuma alikuwa na show ile ile concert ambayo iliandaliwa na MTV Base, na alikuwa ni moja kati ya wasanii wawili wa Kitanzania waliokuwemo kwenye ile show, ukiachilia mbali Diamond, msanii mkubwa tu, lakini pia alikuwepo Nandy ambaye alifanya vizuri by the way, japo watu wanakosoa sana kwamba Nandy ndiye msanii pekee kwenye show ile, kwenye ile concert ambaye hakufanya vizuri, Lakini wengi wamemsifia kwamba alifanya vizuri kwa kila moja vile ambavyo aliona. Nandy amesema kwamba sijawahi kuonyeshaga mahusiano yangu wazi, nafikiri haya ndiyo ya kwanza. Kuna muda na enjoy sana, sijui hata ninampendea nini Billnass, ila nikimuona huwa nafurahi tu. Amezungumza Nandy kwenye kipindi hicho cha Dada's Fashion, kipindi cha Dada's cha EATV. Lakini pia amesema nakumbuka kipindi tumeachana, Billnass aliwahi kuniambia ikitokea tunarudiana tutafunga ndoa. Hiyo nimekudokeza nyuma, tunaweza kuachana nayo. Amezungumza mengi sana Nandy, lakini pia kingine amesema kwamba kipindi tunaachiana, kipindi tunaachia Bugana tulikuwa tujarudiana na Billnass, lakini ilitufanya kuwa karibu kuzunguka pamoja kwenye interviews na kuzungumza vitu vilivyokuwa vimepita. Baada ya ile pete wiki nzima ilikuwa ni hongera tu, nataka harusi yangu iwe na watu 300 hivi au 400. Amezungumza mengi sana Billnass na anasema kwamba bifu ambazo nahusishwa nazo sio za kweli, sina bifu na mtu, lakini inatokeaga tu kama ilivyo kuhusu Ruby kapita, nimekuwa kwenye kushindanishwa sana na sasa kuna msanii wa kike naona anayeweza kunifikia, amejinadi. Nandy anasema kwamba mimi nazingatia kipaji cha mtu. Nakumbuka mwaka jana nilivyofanya Nandy Festival nilimuomba Ruby ila alikuwa na show yake, kwa hiyo tukapishana. Kila mtu anajua kwamba Ruby ana kipaji kikubwa na sauti nzuri, ipo siku tutakuja kufanya kazi kubwa sana. Anasema kilichonifikisha hapa ni kwanza, kilichonifikisha hapa kwanza ni lipangwalo la Mungu ndilo linatokea, lakini pili ni kuwekea nguvu kama kuitwa nambari moja. Nilikuwa nina mipango hiyo tangu miaka 5 au 6 iliyopita, japo kipindi nimeanza ilikuwa ni ngumu sana, ilinisumbua. Bwana amezungumza mengi, mimi nimekudokeza machache tu kati ya hayo, lakini mengi alikuwa anazungumzia kuhusu changamoto za muziki, kazi yake, mahusiano yake yeye na Billnass ambaye sasa hivi ni wapenzi na vitu vingine kama hizo.